Una bahati umeondoka. Ningekukuta ningejua vizuri ni nani. Hii misukosuko ya mjini imenishinda, bora turudi nyumbani kijijini. Bora turudi kijijini tu. Yaani toka nilipoenda mjini, hii baskeli ifanyie marekebisho si kwa nini yani? Ah! Yaani kijijini kijijini tu ndugu zangu. Kijijini nimekimbia matatizo, mjini nakuja kukutana na matatizo. Ah!
Pause.
Hii simu ya kazini. Ah. Eh, halo ndugu. Ah, kijana niliyomwacha hapo ameondoka, kwa hiyo nimerudi mwenyewe mashine. Ah, nakuja kusagia cha basi. Ah, usiondoke. Ah, nimerudi mwenyewe. Ah, sawa.
Eh, brother.
Eh, vipi?
Eh, poa.
Ah, ndio nipiga simu.
Eh, ndo nimepiga.
Ah, mimi ndo haya.
Eh, ndo haya.
Ah, sema yule niliyomwacha hapa ameondoka kidogo. Kwa hiyo nimerudi mwenyewe.
Ndio ndo umerudi.
Ndio. Nashukuru, ngoja kusagia chafu maana. Niko naomba kusaidia ndoo moja hapo mara moja, samahani lakini. Vipi kijana wangu, vipi mashineni? Alikuwa ajibu ovyo ovyo kijana wangu mashineni hapa.
Ah, alikuwa jibu.
Alikuwa vizuri tu lakini.
Ah, alikuwa vizuri tu.
Ah. Unajua tena ukiacha vijana hapo ukienda mjini. Kwa hiyo shida inachokuwa hapo. Fanyie haraka haraka mwenyewe. Vipi lakini unasemaje kijijini kwa Abuja huko?
Ah, ana usemi huko.
Nakula maisha tu.
Nakula maisha.
Karibu na mjini siku moja siku moja mjini. Unajua mjini kuzuri. Sema tu mjini ndio akili tofauti na huku tunatumia nguvu.
Action.
Ndio huo hapa.
Wewe acha. Ukuta kofia nyumbani.
Mjomba.
Sasa ole wako rudi nyumbani.
Mjomba, sio na hasira mjomba.
Oh, anakuhusu babu, sawa? Nimemtuma zaidi ya masaa 2 huyu.
Tusamee mjomba.
Oh, tu yani tutaniane.
Cut.
Ah.
Bwana.
Haki ya Mungu. Vipi bwana?
Kweli.
Habari za siku?
Yaani ni salama kabisa.
Kila niendapo upo.
Nimeamini kweli binadamu wanakutana milima haikutani.
Mimi siamini kwanza kama ni wewe kwanza, nikukague vizuri kabisa.
Nikakuta mimi kabisa.
Ni wewe kabisa?
Kabisa.
Mbona muda mrefu?
Ah, yani acha. Umerudi lini kijijini hapa?
Aisee, ni siku nyingi kinoma. Yaani kila niendapo upo.
Yaani ndio hivyo.
Kweli ndugu wa damu hawawezi kupoteana wala kutengana.
Ndio hivyo.
Zaka. Josi.
Hivi leo Mungu huyu.
Matarasi. Mchicha kichwani.
Ndugu yangu vipi bwana?
Ah, za siku. Salama kabisa.
Mimi kwangu sio salama.
Kwa nini?
Mbona unatisha tena?
Ni safari yangu kutoka mjini mpaka hapa kijijini. Mimi ni kumtafuta rafiki yangu ambaye ni Komba, ambaye nilimkosa kwa muda mrefu sana.
Komba yupi?
White white.
Yes, ndio huyo.
Ah!
Oa.
Ungesema kwamba ni yule mpuuzi, yule mjinga mmoja yule.
Hamna, usiseme mpuzi mwanangu.
Hey, kwanza imekuwaje kuwaje kwanza? Maana sijazoea kukuona mitaa hii kijijini kwetu huku.
Maisha ndugu yangu. Si unajua kuna
Na tangu mara ya mwisho tulionanaga mjini kule town Kidondoni kule.
Sasa sikia.
Eh.
Mimi ngoja kwanza nikapeleke unga geto. Nitakuta hapa sawa?
Sawa.
Nikiwakuta hapa, sinawakuta.
Wewe unaenda kupeleka, unapeleka nani maskani hapo?
Kuta bwana.
Eh, napeleka unga maskani hapo nakuta hapa nikupeleke kwa kwamba mimi nafahamu.
Sawa, hamna shaka.
Hamna shida basi wahi leo.
Sawa sawa.
Wahi wahi.
Sasa nishikie kwanza kwa kofia yako maana unajua kana nikijitushia nini?
Ehe, na hizo bleach umekuwa msanii siku hizi? We, umekuwa msanii?
Naam. Eh. Eh, ndugu yangu.
Poa, kwa kofia yako nakuja nako sawa?
Hamna shida.
Poa.
Eh.
Umekuwa msanii siku hizi?
Ndugu yangu acha tu. Maisha ya saizi tunajitafuta, tunagusa huku na kule. Unajua ukikaa sehemu moja na akili nayo inakuwa sehemu moja inasimama. Kwa hiyo lazima uguse huku na kule uonekane, lazima uwe na mambo tofauti tofauti. Unagusa kazi, yani unagusa kazi hii, unagusa kazi hii, unagusa kazi hii. Umeona?
Lakini sio mbaya. Mungu atasaidia tu, lakini kushuka sio tatizo la mwanadamu.
Ah, umesharudi ndugu yangu?
Ah, mwendo wa basi, mwendo wa basi.
Ni hatari kweli kweli.
Yaani mwendo wa basi, mwendo wa basi, mwendo wa basi, mwendo wa basi. Yaani jaichelewesha.
Sasa tusipoteze muda basi, naomba nielekeze kwa Mr. Komba.
Haya, poa poa. Yeah.
Sasa ndugu zangu, naingia toilet mara moja.
Poa.
Nawakuta.
Kijana. Sasa ndugu yangu, kanjia ndio hapo. Tuelekee.
Sawa. Ndio.
Hapa pote hapo. Ni kwake. Oh, Komba eh!
Eh, nipo huku. Huku nyuma.
Amefika huko.
Ah, ipo huko nyuma. Kwa hapo inabidi
Sasa inabidi, sijajua kama atakuwa yuko vizuri, lakini inabidi twende kwa tahadhari sana.
kuna kitu kama hicho yani kumtishia. Yaani
Nilimkosea sana ndugu yangu, ndio maana nasema lazima twende kwa tahadhari.
kama surprise fulani hivi. Sijui umenielewa?
Tunaniita afu aje, wanakera hawa yani. Sasa hivi kwanza hapo.